Mheshimiwa Rais William Ruto anatuambia kwamba tupende taifa letu ya Kenya. Swala ambalo anauliza Mheshimiwa Rais, how comes a common mwananchi atapenda taifa lake wakati kiongozi kama wewe ambaye amepewa mandate na jukumu ya kuongoza taifa la Kenya haupendi wananchi ambayo umekupea jukumu lako? Mimi huwa nashindwa na huyu Mheshimiwa Rais yetu William Ruto, kwa sababu William Ruto anafanya vitu zake tofauti. Kwa sababu Ruto anasema kwamba hakuna mtu atakayependa taifa letu, ya kwamba wale wengine wanapenda taifa lao. Tuamini ya kwamba wape wanapenda taifa. But hatuwezi kuwa ya kwamba tunadhulumiwa kisha Ruto anatuambia kwamba tupende taifa letu la Kenya. Tunalipendia taifa la Kenya nini? Ye mwenyewe hapendi sisi. Ye mwenyewe hapendi taifa letu ya Kenya, hanadhihaki taifa letu ya Kenya kwa sababu zale vitu ambayo inafanyika ndani ya taifa la Kenya haifai. Mimi ninashindwa na Rais William Ruto kwa sababu huyu rais wetu mmoja, huyu ndio rais wakati wa kampeni alisema kwamba kuna mtu hatatekwa nyara. Huyu ni William Ruto moja. Huyu ndio rais ambaye alituambia kwamba yeye akichaguliwa hatahakikisha kwamba Mkenya wowote hatabomolewa nyumba. Ndugu zangu, tumeona nyumba mingi imebomolewa hapa Nairobi. Mingi sana. Machakos, Kakamega. Kule Machakos tuliona wakibomolewa nyumba, Mavoko imebomolewa, ilikuwa ni makazi ya watu. Tumeona hapa Mukuru kwa Yaba, tumeona hapa Soweto, tumeona Kayole, everywhere watu wakibomolewa manyumba. Lakini yeye anatulazimisha tupende taifa la Kenya wakati yeye serikali lake inatudhulumu. Ndugu yangu, ni ngumu sana kupenda serikali ya William Ruto kwa sababu yeye kama rais hatupendi na hatujali sisi kama wananchi. Ruto, sitasahau ya kwamba wakati alienda kule maeneo ya mpaka ya Kenya na Tanzania kule Namanga border 2022, Ruto akasema kwamba ninawaomba watu wa Namanga munisaidie ili nikichaguliwa nishukishe bei ama nishukishe gharama ya ushuru ya ulipaji, kwa sababu Ruto mimi ndio najua gharama ya maisha ni nini. Na akasema kwamba Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, hao watu hawafahamu maswala ya ulipaji ushuru, ndio maana wamepandiza juu zaidi kwa Mkenya. Mungu ni nani? Mungu akakupa William Ruto ujanja zote na Ruto akatangazwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Kisha William Ruto akasahau ya kwamba alituahidi ya kwamba akichaguliwa yeye kama William Ruto atapunguza gharama ya kulipa kodi ama gharama ya kulipa ushuru. Ndugu zangu, nataka kusema ya kwamba wewe kama mwananchi lazima uangalie maslahi yako binafsi. Kwa sababu tuko na rais ambalo hajali maisha ya Mkenya, lakini yeye anataka Mkenya ampende. Anataka Mkenya apende taifa la Kenya. Mkenya anapenda taifa la Kenya nini? Wakati huyu Mkenya anahangaika na elimu, wakati Mkenya anahangaika na afya, wakati Mkenya anahangaika kwa sababu ukosefu ya ajira. So ni nini Mkenya atapendia taifa lake? Kama masuala ya education, William Ruto ametampa nayo, ameharibu. How comes funding ya university? Ruto akaona ya kwamba hiyo funding ya university inasaidia maskini. Sasa akaanza kukuja na porojo ya kwamba lazima uweke pesa fulani 100,000 ndio upewe pesa ya mkopo ya HELB. Angalia, watoto wengi wakashindwa na hiyo new model funding ya university. Watu wakavurutana, wakalazimisha kwamba lazima yeye ndiye anajua, yeye ndio na sababu watoto kukwepa kukosa kuingia university kwa sababu new funding model ya William Ruto. Angalia vitu kama hizo. Hadi wa leo kuna baadhi ya watoto zaidi ya miaka 2 wameingia shuleni hawajalipa. Hadi serikali wasema kwamba waingie tu, bado wanatathmini namna watalipia. Hizo ndio vitu ambavyo hatuwezi penda Kenya. Utapenda Kenya haje wakati mtu ambaye anakulazimisha upende Kenya, yeye anaharibu Kenya. Yeye kazi yake ni kuharibu, kisha anakulazimisha wewe upende nchi yako. Hatuwezi penda Kenya wakati Ruto anadhulumu sisi kama walipa ushuru. Ruto alipata Uhuru Kenyatta alikuwa anaweka ushuru 8%. Ruto ni nani? Akaondoa kwa asilimia 8 hadi asilimia 16. Bado Ruto anatuambia tu tuvumilie, tukavumilia. Akachukua, hatuoni mahali ushuru anaenda. Cha ajabu ya kwamba during Uhuru Kenyatta barabara zilikuwa zinajengwa. Kila ujenzi ilikuwa inafanywa, SGR, Expressway, Mtindwa ilikuwa inajengwa, inaitwa Outer Ring Road. So hii yetu ya 16% ya William Ruto, pesa inaenda wapi? Anachukua ushuru zaidi, hatuoni ujenzi, hatuoni miradi, Anakata pesa kwa housing levy, hizo ndio anasema ya kwamba anajenga naye nyumba, lakini hizi ambazo anachukua kwetu zinaenda wapi? Zile ni za housing levy, inakatwa kwa mshahara ya watu. But hii ya Uhuru Kenyatta ambayo ilikuwa anajenga naye barabara 8% ya ushuru, Ruto anapeleka wapi 16%? Ruto amedouble, baada tuoni ujenzi ya William Ruto. So how comes tutapenda Kenya wakati ye mwenyewe anaharibu Kenya? Bana, lazima huyu rais wetu ajue ya kwamba sisi sio wajinga. Namna alisema kwamba yeye hapangwingi, but tutampanga sisi kama wananchi. Tutampanga vizuri, kwa sababu hatuwezi kukubali na kuruhusu sisi tuumie chini ya uongozi wa William Ruto. Ruto akasema mama mboga. Wapi hiyo mama mboga? Hakuna mama mboga yenye nimeona kwa serikali ya William. Hakuna mtoto ya maskini ambaye William Ruto ametoa from nowhere akapea kazi. Hakuna. Hakuna waziri wowote ambaye ni maskini chini ya utawala wa William Ruto. Aden Duale mbunge, Murkomen senator, nani? Opiyo Wandayi mbunge, John Mbadi mbunge, Wycliffe Oparanya governor, Lee Kinyanjui governor, William Kabogo governor. Bana, then mtu anakuambia sasa sisi tutulie, tuwapige makofi ati tunapenda Kenya. So ukiona vijana na wananchi wanalalamika, wanalalamika na sababu wamejaribu kutulia kupenda Ruto, Ruto hapendeki. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ukaondoa NHIF ukaleta mdogodhanio, shisha, SHIF, hizo ni mdogodhanio zako ambao umeleta. Hii mdogodhanio yako ya shisha ukatumia 105 billion kununua system ya mdogodhanio. Hii mdogodhanio Wakenya wanaenda hospitali hawatibiwi na hii mdogodhanio yako hii shisha, kwa sababu NHIF ilikuwa inashughulikia masuala ya outpatient. Inpatient NHIF ilikuwa inashughulikia mambo ya kitanda peke yake, lakini wewe ukakuja na porojo yako mingi ya kwamba outpatient hakuna pesa, inpatient ndio inatibiwa. So mimi nikiwa na malaria niende ama homa niende nilazwe ndio SHA initibu, then sasa nikuje niseme madhogodhanio ya Mheshimiwa Ruto anafanya kazi. Hizi ni madhogodhanio ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mimi nataka kuambia Mkenya, kama rais anataka tupende Kenya, yeye mwenyewe kama rais wa Jamhuri wa Kenya atufanyie kazi kama rais aliyechaguliwa, kama rais wa Jamhuri wa Kenya. But kama yeye ni rais ya bwenyenye, aache kutupigia kipindi, ashughulike na mambo zake, kisha sisi tutamshughulikia siku ya uchaguzi mwaka 2027. Yeye ashughulike na maisha yake polepole, sisi pia hatuache tu tupambane na maisha yetu. Wale watakufa watakufa, wale watabaki watapiga kura kumbandua katika kwenye uongozi, kwa sababu hatuna kazi ambayo yeye mwenyewe alisema kwamba akichaguliwa atatengeneza nafasi ya kazi ya milioni 1 every year. Nao tunaelekea miaka 3, yeye ako kwa ofisi siku 1,002 ya leo. Ruto ako na siku 1,002 leo. Hakuna hata nafasi ya kazi moja ambayo Ruto ametengeneza Kenya. Hakuna. Zile mambo ya housing, zile mambo ya nyumba ya bei nafuu, wabunge ndio wanapewa kazi. Watu ambao ni almost ni tajiri wako na kazi, walikudanganya. Hakuna vijana wanafanya kazi. Ukienda hata South C, South B, Mukuru kwa Yaba, hakuna mtu kama sisi, hatuwezi pewa hata tenda ya 500,000 ya kupaka rangi. Hakuna. But sasa mtu Ruto anakulazimisha nipende Kenya. Napendia Kenya nini? Wakati yeye mwenyewe ndiye ananidhulumu zaidi, ni kuwa zidi kuwa maskini. Naambia Mkenya, it is our time to make change in our country. Hakuna mtu wowote atakayeleta mabadiliko ila ni sisi kama wananchi maskini tukushikana pamoja kusafirisha Ruto na marafiki zake nyumbani. Ndivyo ilivyo tutakayopenda taifa letu Kenya. Langu jina ni Mjukuu. Kama ni mara kwa sana combat, nipe support, subscribe, like, share, comment.